Naitwa Dr. Masalu Nestory, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani na ni mkuu wa idara ya saratani hapa Bugando. Hali ya saratani hapa Bugando, tuna changamoto ya wagonjwa wengi wa saratani kutokana na hiyo namba kubwa ya wananchi, lakini vile vile kutokana na mwingiliano wa nchi tunazopakana nazo katika eneo letu. Kutokana na shughuli zinazoendelea huku ambazo ni uvuvi ziwani pamoja na shughuli za uchimbaji wa madini. Kwa hiyo ni eneo ambalo liko kidogo gumu kwa wagonjwa wa saratani. Tunapata wagonjwa wa saratani wapya kwa mwaka kama 1,200, ambayo ni namba kubwa ukilinganisha na sehemu zingine za nchi. Wagonjwa tunawapata wengi kabisa wa saratani ni watu wazima ndio wengi zaidi, kama 80% ya wagonjwa wote, na watoto ni kama 20% ya wagonjwa wote. Tangu tuanze huduma hizi mwaka 2009 mpaka sasa tumesha tibu wagonjwa 55,000 kwa tiba za kemikali na wagonjwa kama 1,100 kwa mionzi, kwa sababu mionzi haikuanza 2009, imeanza 2017. Wagonjwa tunaowapata wengi wanafika kwetu wakiwa katika hatua za mwisho kabisa za saratani. Tuna hatua 4. Kwa hiyo kama 75% ya wagonjwa wetu wanakuwa hatua ya 3 na ya 4. Tuna uchunguzi wa awali ambao tunaufanya hapa hapa hospitalini na kwenye mazingira ya wananchi kwa kutumia outreach. Wagonjwa tunaowachunguza kwa outreach, basi tunawapata wakiwa na hatua za mwanzo, ya pili na ya kwanza wachache. Lakini tunawasubiri waje hapa, wanafika kwetu wakiwa na hatua za mwisho kabisa za ugonjwa. Pale sasa tiba inakuwa ngumu. Tunachokitoa ni matibabu ya maumivu ambayo ni tiba shufaa. Hatuwezi kabisa kumtibu mgonjwa na saratani yake ikaisha wakati akiwa hatua ya 4. Pale tunatoa tiba shufaa. Tiba tunazotoa kama tulivyoongea mwanzoni ni kwamba kuna upasuaji, kuna tiba ya kemikali na kuna tiba ya mionzi au mchanganyiko wa vyote. Inategemea ni aina gani ya saratani. Kwa kina baba, saratani zinazotokea kwetu mara nyingi sana ni saratani ya tezi dume, saratani ya ini, saratani ya mishipa ya damu na saratani ya esophagus au njia ya chakula ya juu. Kwa kina mama ni saratani ya shingo ya mfuko wa kizazi, saratani ya matiti, saratani ya matezi pamoja na saratani ya mishipa ya damu. Kwa watoto wengi wao tunawapata wana saratani ya matezi, saratani za damu pamoja na saratani za macho katika hatua mbalimbali. Lakini kwa ujumla watoto saratani zao zinatibika vizuri ukilinganisha na watu wazima ambao tunawapata hapa. Ni vema sana watu wakawa na tabia ya kuchunguza afya zao, na katika uchunguzi wa afya zao wakafata maelekezo ya wataalamu kwamba unapofikia miaka 50 kama ni mama au baba, basi fanya uchunguzi wa kama ni mama saratani ya shingo ya mfuko wa kizazi, saratani ya matiti. Vifaa vya kiuchunguzi vipo na wataalamu wanaweza wakaenda mpaka katika maeneo yao. Kwa saratani za kina baba basi fanya uchunguzi vile vile. Uchunguzi wa tezi dume sasa hivi sio ule wa ambao wakina baba wanaukimbia. Sasa hivi inawezekana kabisa kufanyiwa uchunguzi huo kwa kutumia ultrasound na vipimo vya damu na baadaye tuka quantify na kujua riski yako ikoje. Kwa hiyo elimu tunazotoa na miongozo ya kitabia tunayoitoa kutegemea na kazi wanazofanya ni bora wakazifata. Kama uko kwenye migodi, basi tumia zile tunaita vifaa vya kujikinga. Kama ni gloves, vaa gloves. Usifanye ukakutana na mercury na kusafishia dhahabu ukiwa na mikono tupu. Utaondoka na hizo kemikali na utakuwa umezila, utakuwa umeziacha mkononi, utakuwa umezipumua, Utapata saratani.